E bwana, mambo vipi? Siku ya leo niko na mtu mmoja namuita Mzee Kasisi. Nafikiri ukimwona Mzee Kasisi najua moja kwa moja unamfahamu. Mzee wa misukule, mzee wa kufuga misukule. Leo niko naye live hapa na pia tutaongea mawili matatu kuhusiana na karakta yake alionayo.
Kweli nimeamini Ngedere na Kima akili zao zinafanana. Wewe Kima, mwenzio Ngedere. Mnataka sasa wewe na huyo kibwana wako huyo niwaweke ndani. Naona umechoka kula ugali, unataka kula pumba sasa.
Mzee Kasisi, mambo vipi?
Mambo poa.
Leta habari mzee wangu.
Habari bwana Tambalale.
Tambalale. Mzee Kasisi, kikweli una maneno sana mzee wangu. Mimi Mzee Kasisi nikipenda mashabiki wafahamu kwanza unaitwa nani, pia umezaliwa wapi, jina la sanaa, mashabiki zako wanahitaji kufahamu.
Bwana mimi kiujumla kwa majina naitwa Godfrey Kasisi Ambindwile Mwasambungu Gundagile Gundekile Kwitongo from Mbeya.
Rudia tena jina lako hilo. Jamani mashabiki mtanisamee kidogo, jina lake ni refu sana. Ngoja rudie tena ili kusudi mlikalili jina lake. Rudia tena jina lako mzee wangu.
Naitwa Godfrey Kasisi Ambindwile Mwasambungu Gundagile Gundekile Kwitongo from Mbeya.
Nadhani ndugu mtazamaji jina lako ushalisikia. Hilo ndio jina lake mzee wetu. Ana majina kama 9 ameungana. Mzee Kasisi, tupe kidogo historia ya sanaa yako, ulianzia wapi mpaka sasa hivi ulipo hapa?
Sanaa yangu ase nimeanzia mbali kidogo. Unajua sanaa sio sanaa tu ya kuigiza. Nimeanzia sanaa kwanza kuruka sarakasi, nikaja kupiga ngoma, nikaanza kuvaa ngongoti. Kutoka kwenye ngongoti nikaja kwenye uigizaji. Ndio sasa napambana na uigizaji.
Aisee, hongera sana mzee wangu. Kuna kitu asilimia watu wengi sana wanahitaji kufahamu kutoka kwako. Tumeona Samahani Asante umeperform kiasi kikubwa sana, pia tuna tamthilia sasa hivi Msukule. Asilimia watu wengi sana wanaamini kuwa ni mchawi. Hivi katika upande huo, hivi wewe ni mchawi kweli au ipoje? Hebu naomba ufafanue mashabiki zako waelewe. Wengi sana wanaamini kwamba wewe mzee ni mchawi. Hebu tufafanue kiuhalisia, mashabiki zako waelewe kuwa wewe ni mchawi kweli au sio mchawi kweli, au wewe ni mganga au vipi? Maana kuna vitu ambavyo unavyofanya katika tamthilia ya Msukule ambavyo hata mimi binafsi nikiviona naona da, huyu mzee mbona anaingia kwenye uhalisia kabisa, mbona kuna vitu anavyofanya ambavyo vya watu vya ndani, huyu mzee ni mchawi kweli eh?
Kusema ukweli, mimi sio mchawi, bali ninazijua njia zao kwa kupitia sanaa. Swala la uganga, uganga ninao, na ukiwa na matatizo mbalimbali na kusaidia hapo ulipo, naweza kukusaidia huko huko uliko, kwa sababu ukitaja jina lako tu mimi nakuona.
I see. E bwana, kama ulivyosikia, kumbe mzee wetu ukiachana pia na uigizaji, lakini pia ni mganga professional. Ina maana wewe mtu mwenye matatizo kutoka Mbeya, kutoka Kongo, kutoka Zambia, kutoka wapi, basi mzee pia mwisho wa siku wa kipindi hichi, mwisho wa kipindi hichi atataja namba zake za simu za WhatsApp, pia na namba zake za simu za njia kawaida kwa wewe uliokuwa Tanzania. Amekwambia kwamba mzee ni witch doctor, namaanisha kwamba ni mganga wa kienyeji. Timisi kwamba kama una tatizo lolote lile anaweza kukusaidia mzee Kasisi. E bwana mzee Kasisi, kuna vitu ambavyo unahitaji kufahamu kutoka kwako.
Yeah.
Hivi katika tamthilia Msukule ni sini gani ambayo asilimia kubwa sana imekuwa chachu, inakupa shida hata mtaani ukipita watu wanaamini kwamba huyu mzee ni mchawi kweli?
Kiukweli hakuna kazi ngumu kama kuigiza uchawi, kwa sababu na wenyewe wanakuwa wako pembeni, wanakuangalia, wanasema huyu mbona anapita njia zetu usiku, wanakufuata. Wakikufuata naambia jamani, mzee mimi siruki usiku, mimi sio mwenzenu, mimi naigiza. Kwa hiyo wewe kama una pancha ndogo, mimi naziba. Manake una matatizo madogo, mimi nakusaidia.
Ndio.
Lakini sina si kusema Labda kuna uchawi chembe chembe kidogo, kwa kweli sina. Hapo ni baraka za Mwenyezi Mungu tu alionibariki kwa kufanya uhusika mpaka hata mtazamaji ukasema bwana huyu kweli anaruka.
Mzee Kasisi, kuna kauli yako moja sana asilimia kila episode kiruka ya Msukule. Ile kauli yako mama yangu. Ile kauli Mzee Kasisi uliitoa wapi? Maana naona watu wengi sana wanaipenda hiyo kauli. Hivi hiyo kauli uliitoa wapi mzee wangu?
Hiyo kauli bwana, yani ndo nimeumbwa nayo, sio kusema labda nimechukua sehemu hii, ndo kuzaliwa kwangu. Hata kama niko nyumbani lazima nitaongea kidogo, lazima nitaweka hivyo kama kuna kitu cha kushangaza.
Mzee Kasisi, mashabiki wengi sana huwa wana judge comment. Nikiona episode tamthilia ya Msukule ikishapostiwa, naona mashabiki wengi sana kuna kitu wanakijaji, haswa kwa upande wa watoto wa kike. Wanataka kufahamu Mzee Kasisi umeoa?
Jamani, mimi nimeoa tena na mwanamke mzuri mrembo, amejaa tele nyumbani kama pishi la mchele. Kwa kushukuru Mungu anaendelea kupumua bila ushuru, yuko pale jamani, wala hamna wasiwasi. Ila kama nataka kuongeza jiko, atakayejitokeza jamani, mimi naongeza, kwa sababu na nyumba kubwa, siwezi kukaa yote peke yangu.
Mzee Kasisi, kuna kitu labda nataka nikuulize. Hivi kwa umri huo mzee, jinsi ulivyokuwa nao sasa hivi unaweza kumiliki wanawake watano?
Mama yangu jamani, sisi tumekuwa zamani tunakula miogo ya kutafuna kwa fujo. Hapa sisi hatutumii mikongo sijui nini. Hapa kazi kazi. Tumekulia chumvi ya mawe sisi, sio chumvi ya unga bwana. Tumekula sana ugali wa kutwanga kwenye kinu, sio wa kukoboa kwenye mashine, tunakula na vyuma. Ndio maana wao figo chafu nini, kachafua nani sasa, figo iko ndani.
Mzee Kasisi, jamani mashabiki, kama ulivyosikia, huyu mzee umri wake alionao ana uwezo wa kumiliki wanawake watano na wote akawaendesha na wote akawalizisha. Sasa umri huu ana uwezo wa kufanya hivyo. Wewe kijana uliokosa nguvu za kiume, muone Mzee Kasisi. Atataja namba zake za simu mwisho wa kipindi hichi, au namba zake za simu utaziona kwenye title ya hichi kipindi, utampigia simu. Kwa hiyo wewe mwanaume mwenye nguvu za kiume, mwenye changamoto yoyote, basi Mzee Kasisi anaweza kukutibia. Kama umri wake kama huu, ana uwezo kumiliki wanawake watano. Je, wewe mwanaume ambaye kijana kama mimi hapo unakosa nguvu za kiume unachelewa wapi? Nenda kwa Kasisi Gumlasenga atakutibia. Mzee Kasisi, nina mengi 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 ya kuzungumza na wewe siku ya leo. Kuna kitu kimoja nahitaji kufahamu kutoka kwako. Siku ya kwanza unaambiwa Mzee Kasisi unatakiwa ushiriki tamthilia ya Msukule. Kwanza nahitaji kufahamu hii character ya mavazi yako. Jinsi ulivyojiweka na hii sauti. Ulifikiria kitu gani mpaka kujenga sauti kama hiyo? Ukawa unaongea kama hivyo na pia mavazi kama hana chini kama hizi. Hebu unaweza ukaniambia kitu gani ambacho kilikuwaza ukafeel mpaka ukajitengeneza katika muonekano kama huu?
Nafikiri jamani, majina yasifanane, basi pia atahusika usifanane. Nikatafuta karata yangu na uhusika wangu ndo huu. Kwa hiyo huwezi kumpata kasisi mwingine kama mimi, labda kopi. Wengi watakopi, lakini hawawezi kumpata kasisi kama mimi. Nachukia.
Kasisi Gumlasenga. Hivi mzee wangu ni kabila gani? Na pia sasa hivi una watoto wangapi?
Jamani, mimi kabila yangu ni Mnyakyusa pure, mzaliwa wa Mbeya Tukuyu, kuna sehemu inaitwa Ikuti.
Ikuti.
Ikuti, chuo cha magereza pale.
Jamani, Ikuti chuo cha magereza.
Cha magereza pale ndo iko familia yangu mpaka leo hii, wako pale.
Elewa hiyo. Sawa sawa. Mzee Kasisi, tuliona movie yako ya Samahani Asante, umecheza mule sana, umeua, na pia tumeona tamthilia ya Msukule kama mpaka sasa hivi unataka kushiriki. Hivi kwa nini asilimia kubwa za tamthilia zako nyingi sana Unapenda kucheza pacha na Mzee Kama. Kwa nini? Kwani wewe unaweza kufanya wewe, kwani unashindwa kufanya bila Mzee Kama au lazima wewe Mzee Kama? Nahitaji kufahamu, maana tamthilia nyingi sana naziona lazima pacha awe Mzee Kama, kwa maana Mzee Kama anakuwa sterling, wewe unakuwa gaidi. Nahitaji kufahamu uwezi kufanya bila Mzee Kama au lazima na Mzee Kama? Kuna chachu gani unaikosa Mzee Kama asipokuwepo kwenye tamthilia mojawapo?
Kulingana na stori. Stori ndo inayofanya mtu atafutwe mtu anayefanana na stori. Mzee Kama uzuri wake, tumezoeana kwanza. Pia yule amekuwa ni pacha wangu kama alivyokuwa Pembe na Senga, Mtanga na Bambo.
Ndio. Ndio.
Unaongea ongea nini mwanamume mzima? Unatishia wewe kujamba wakati unaharisha. Unataka unaharibia hali ya hewa hapo kwangu? Kama umeshindwa ondoka.
Wawili mkifanana ndio mnafanya kazi pamoja. Tunafanana tabia, tunafanana pia hata tukikaa stage, ujue kazi yako inanoga. Kingine niwaambie, mimi na watoto watatu. Wawili wako hapa ninao Morogoro, mmoja yuko Mbeya, ndo mkubwa huyo, na nina mke mmoja yuko hapa mwali kabisa, chombo ni kinaita. Alafu uzuri wake sina management, sina sijui kusema labda kuna mtu anani management. Nikisema mtu labda ananimiliki na mkataba, hapana. Wewe ukinihitaji kwenye kazi yako, tumia simu yangu, tumia simu ambaye kwenye tamthilia ninayofanya kazi, basi utanipata kiwepesi. Utanipata kwa jina la Gumlasenga, Kasisi Gumlasenga. Namba ya WhatsApp 0705427109. Mtaziona, watakuandikieni hapo, msipate shida.
E bwana, leo tulikuwa na Mzee Kasisi kama ulivyomuona hapa. Mzee Kasisi, pia kitu kingine wanahitaji watu kufahamu katika YouTube wanakupata kwa jina gani, pia Facebook wanakupata kwa jina gani? Tuanze na upande wa Facebook.
Facebook wananipata kwa jina la Gumlasenga,
E bwana,
Kasisi Gumlasenga, unanipata
ina maana ukiingia Facebook andika Kasisi Gumlasenga, basi utamfollow mzee wetu.
Gumla Senga,
YouTube unapatikana kwa jina gani?
hilo hilo. Ukianza Gumlasenga unanipata, ukiandika Kasisi unanipata.
Bai, sawa sana. E bwana, mzee wangu shukrani sana, Mungu akujalie. E bwana, siku leo tulikuwa na mzee Kasisi kama ulivyoona hivi, basi tunawapenda sana mashabiki zetu. Tunaomba pia support yenu katika tamthilia ya Msukule. Mzee anazidi kufanya mengi na mengi zaidi. Mzee Kasisi, waage mashabiki zako.
Jamani, mashabiki zangu, bye, tutafutane juu mtandaoni, mtanipata kiulaini. Yeah.